Kuna watu wanatembea na namba za waganga. Kuna namba utaondoa kwa simu yako. Ganga, manabii wa uongo, na ndio maana watu wabarikiwe. Ndio maana watu ni ngumu kumwona Bwana. Maana shetani anapeleka mashtaka kila wakati. Unategemea watu, utegemei Mungu. Kwa hivyo ni ngumu kubarikiwa. Maana Biblia inasema wale watakaobarikiwa ni wale wanaomtegemea Bwana Yesu. Na watakuwa kama mti ambao umepandwa kando ya mto, mizizi yake itaenda chini. Lakini wewe uko mahali pale, simu yako umeweka waganga, umeweka wale watu najua eti ni wanasiasa, eti ndio wako na fedha, eti ni mchawi fulani, eti mganga huyu kuna siku aliweza pokea neema ya kufuta hizo namba. Oh, futa hizo namba. Wacha kutegemea watu, tegemea Jehova, tegemea mbingu peke yake, tegemea Mungu peke yake. Hata ukikataliwa na watu, tegemea Mungu peke yake. Hata ukiachwa na mume, tegemea Mungu peke yake. Hata ukitengwa na marafiki, tegemea Mungu peke yake. Hata ukitengwa na nini, tegemea Jehova peke yake. Hata kazi ikipungua iende chini, tegemea Jehova peke yake. Utakuwa kama ule mti umepandwa kando ya mto, mizizi yako itaenda chini, utakuwa na shaa. Stori yako unless wakueleze, watakukopa hata fedha nyingi, watakuambia wewe umebarikiwa, hawajui ya kwamba ni mizizi yako imeenda chini. Mizizi ikienda chini, nakwambia utanikwaza, lakini utaniacha nikiwa nimesimama. Utatumia fitina kuniondoa kwa nyumba ya Bwana, lakini utaniacha nikiwa nimesimama. Utaambia mume wangu maneno ya uongo, lakini utambakia kuona tu tunapendana. Utatuma roho ya confusion kwa nyumba yangu. Tunaendelea. Utatumia uchawi kuvuruga watoto wangu na huduma yangu. Utaniona tuna shine, utaniona tunatembea, kwa kuwa nilikubali wokovu ndani yangu ukuwe na mizizi, na ile mizizi imeenda chini pale ambapo maji ikauki. Nyumba ikikuja, ule mti unasimama tu. Wakati kuna ukame, ule mti ni evergreen. Wakati kuna upepo, ule mti umesimama. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Endelea na kusimama na kusonga mbele kwa jina la Bwana Yesu.